Ndani. Nimeona hapa Mheshimiwa Waziri ameondoa kodi za kuingiza bidhaa kutoka nje. Hii inaenda kuua viwanda vyetu vya ndani. Ingepaswa uongeze kodi kama ulivyoweka kodi kwenye mawigi, ongeza kodi kwenye kucha, ongeza kodi kwenye kope, ili haya mambo yasiletwe kutoka nje. Unaua viwanda vya ndani. Hamasisha uzalishaji wa ndani ili wananchi wetu waweze kujikita. Kwanza viwanda vitaleta ajira, vitaongeza pato la ndani. Huwezi kukusanya kodi kwenye wigi, unaacha eneo muhimu la kilimo. Imarisha kilimo, imarisha ufugaji, imarisha uvuvi. Hapa nchi yetu itapata kwanza ajira, wananchi wetu watapata ajira, lakini pia utahamasisha uzalishaji wa zile materials, raw materials zinazotakiwa ziende viwandani. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa tuna viwanda. Ningedhani hapa Mheshimiwa Naibu Spika, tungejikita kurudisha viwanda vyetu vile vya nyama. Tulikuwa na kiwanda cha nyama Shinyanga, tulikuwa na kiwanda cha nyama Tanganyika Packers. Leo vile viwanda ni maghala, vingine vinatumika kwenye vitu ambavyo sio kabisa. Ninashangaa sana sisi badala ya kuhakikisha kama nchi tunajikita kwenye uwekezaji mkubwa, tunakimbia kwenye vitu vidogo vidogo. Ninaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, tuisaidie nchi. Tuisaidie nchi kwa kuhakikisha tunaelekeza uwekezaji mkubwa, tuhamasishe na wawekezaji wakubwa ili tuinue, tuokoe, tufufue uchumi wetu. Tuachane na hivi vitu vidogo vidogo hivi petty issues ambavyo kwa kweli havitaweza kuisaidia serikali yetu, havitaisaidia nchi yetu. Tutawezaje kujenga miradi mikubwa ambayo tunasema hilo inatakiwa iokoe, itengeneze uchumi wetu kwa kuvipuuza puuza hivi? Mheshimiwa Naibu Spika, ni jikite kushauri sana serikali. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hakikisha unakuwa na eneo la diplomasia ya uchumi, uwe na wachumi wazuri bobezi, watumie wakushauri ni namna gani tunavyoweza kufufua uchumi wetu na kuachana na haya mambo madogo madogo, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini jambo lingine nimeona Mheshimiwa Naibu Spika, kuna pendekezo la kuongeza kodi kwenye mabasi na kwenye magari makubwa, malori, kutoka kwenye 2.5 million kwenda kwenye 3.5. Hapa sio sawa. Unaenda kuua kabisa wajasiriamali hapa. Hapa unaenda kuwaua wajasiriamali. Nikuombe sana, wamezungumza wabunge wengine, naomba na mimi niongeze na nisisitize, usitake kuwaua wajasiriamali hawa ambao wamejikita huku kwenye usafirishaji. Nikuombe hiyo iliyokuwepo ada ile ibaki vile vile, usiipandishe. Mheshimiwa Naibu Spika, nikienda kwenye eneo la kuboresha miundombinu ya usafirishaji hapa nchini. Sisi tumejikita sana kwenye periodic maintenance za barabara. Kila mwaka tunatenga fedha kwa ajili ya kwenda kukarabati barabara zetu. Ningeshauri tuachane na barabara za vumbi, twende sasa kwenye changarawe, barabara za changarawe. Lakini hili jambo Mheshimiwa Naibu Spika limetupotezea fedha nyingi sana kila mwaka. Tunatengeneza barabara zile zile na kwa fedha nyingi. Niombe sana tuachane na kutengeneza barabara za vumbi, twende kwenye barabara za changarawe.
Asante, asante. Kengele ya pili hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa na mengi, ninakushukuru kwa nafasi, ninaunga mkono hoja.
Asante. Namwita sasa Mheshimiwa Kunambi.
Nashukuru.